Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Baraza la kusajili madaktari wa mifugo nchini Tanzania limewataka wananchi kuhakikisha kuwa madaktari wanaotumika kutibu wanyama wao ni wale wenye usajili wa baraza na waliotambuliwa na serikali pekee. Baraza hilo limeyasema hayo leo jijini Dar es Salaam kufuatia wimbi la watu wanaotoa huduma za kutibu wanyama bila kuwa na vigezo na sifa stahiki, jambo ambalo limeendelea kuhatarisha maisha ya wanyama na watumiaji wa bidhaa za wanyama nchini Tanzania.
Kama baraza, kwanza kabisa tuna sheria yetu ya baraza inaitwa ni Veterinary Act ya mwaka 2003 ambayo ilisainiwa na Bwana Lowassa, ambayo hii sasa inaelezea kwa kina kabisa sifa za huyu mtu ambaye anatakiwa asajiliwe. Na hatushauri kabisa na hatupendi itokee katika jamii kwamba tunakuwa na daktari au mtaalamu yote wa afya ya mifugo afanye kazi zake bila kusajiliwa. Na hii tumekuwa tukisisitiza sana. Sasa hii nchi ni kubwa na bado madaktari hatujitoshelezi, pamoja na wataalamu wengine wa mifugo bado ni wachache sana. Sasa athari zinazotokea ni kwamba utakuta wengine wana graduate wanatoka katika vyuo ambavyo havijakidhi vigezo, kwa maana kwamba havijasajiliwa. Ili chuo kisajiliwe au taaluma taasisi yoyote ya afya ya mifugo ni lazima ipatiwe usajili baada ya kukidhi vigezo fulani. Sasa vile vyuo vingine vingi ni vya binafsi, unakuta havijasajiliwa. Na ina maana kwamba kwa sababu havijasajiliwa hata wale watu wanaotoka pale wanafunzi wanakuwa hawajakidhi vigezo.
Tuendelee na Kurasa. Watanzania wametakiwa kutoa ruhusu watoto na wanawake wajawazito kutumia kilevi kutokana na athari mbalimbali ya pombe kwa makundi hayo ambayo yamekuwa yakijitokeza na kuwaathiri. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na maafisa wa kampuni ya Tanzania Breweries wakati wa semina ya mambo mbalimbali yahusuyo matumizi ya pombe kwa waandishi wa habari jijini Dar es Salaam.
Kuwatuma watoto wao kwenda kununua vileo kwa kweli kijamii hairuhusiwi kabisa, kwa sababu wanakuwa wanafundisha hawa watoto tabia ambayo si njema, na pia hata sheria zetu haziruhusu kwa mtoto ambaye yuko chini ya umri wa miaka 18 kujishughulisha na shughuli yoyote ya kileo. Kwa hiyo ni tuombe rai kwamba hawa wazazi ambao wana tabia hii ya kuwatuma watoto wadogo ambao wana umri wa chini ya miaka 18 kwenda kufata bidhaa za vileo katika sehemu mbalimbali zinapopatikana, kwa kweli waache kabisa na waache kabisa mara moja.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wenye viti wa vyama vya siasa vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi nchini Tanzania UKAWA wamewataka wananchi kuhakikisha kuwa wanawachagua viongozi wanaochukia rushwa kwa vitendo pamoja na wale watakaotekeleza yale wanayoyasema. Viongozi hao wameyasema hayo jijini Dar es Salaam wakati wa mdahalo uliofanyika chini ya taasisi ya CEO Roundtable of Tanzania kwa viongozi hao kujibu maswali mbalimbali ya kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2015.
Mikataba yote tunaoingia na makampuni makubwa iwekwe wazi kwamba watu waweze kuichambua na waweze kujua kwamba mikataba hiyo ikoje na ina maslahi gani, na kwamba katika kutafuta wazabuni, watu ambao wanafanya kazi na mashirika ya serikali na serikali yenyewe, pawepo na ushindani ulio wa wazi na ulio wa haki.
Utakuta kiongozi wa serikali mkubwa kabisa kapewa dhamana, lakini si mzalendo kabisa. Anaanza kuiba siku anatangazwa wewe waziri, basi anaanza kuiba siku hiyo hiyo. Hii ni tatizo kubwa tunalo sisi katika nchi hii. Nchi zingine watu wazalendo sana. Ukimchagua anajua hii ni ajira yangu, huu ndio utumishi wangu, huu ndio uungwana wangu. Lakini Watanzania sijui tumelogwa wapi sisi. Mimi sielewi.
Kwa lazima kwanza tuimarishe sekretarieti ya maadili ili kuhakikisha ya kuwa tangazo la mali na madeni la viongozi linakuwa linafanyiwa kazi kwa namna ambavyo inavyopaswa.
Kwa hivyo lazima kuliangalia kwa mapana sana, na ukiangalia ukiwa na katiba ambayo ndio sheria mama, ikaweka mifumo ambayo ni dhahiri, mifumo ambayo inatekelezeka, na ukiweka ndani ya katiba lazima uwe na rais, niseme kweli, sio niseme mkali, mwenye dhamira ya dhati, kwa sababu maji yanafuata mkondo wake. Unaona viongozi wanahubiri vizuri wakati wa kampeni, lakini wakishaingia pale wanakuwa compromised kwa sababu ya mfumo lilivyo sasa hivi. Angalia maamuzi yasivyofanyika kwa sababu ya mfumo lilivyo sasa hivi. Lazima kulivunja vunja mfumo hili ambalo ni mfumo limejaa rushwa tu.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa, alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa imedhaminiwa na Tigo.